Sema kiti cha enzi na kiti cha kawaida hai make sense. Kwa Kiingereza ndio inaingia. Ningesema chair and throne. Kwa sababu kuna utofauti. Ingawa wote wamekaa. Wote wamekaa. Lakini mmoja amekaa kwenye throne na mmoja amekaa kwenye chair. Aliyekaa kwenye chair akiondoka, mtu mwingine anaweza kuja kukaa na asiulize chochote. Lakini kwenye throne aliyekaa hapo, hata huyo akiondoka, hakuna mtu mwingine anaweza kuja kukaa. Ndicho ambacho nataka nikufanyie kwenye maisha yako yote. Kabisa. Kabisa. Throne. Na uwe na uhakika. Na uwe na uhakika. Hata kama mume atakuacha, hakuna mwanamke anaweza kuja kukaa naye. Why? Kwa sababu ni throne. Wengine hawajaelewa. Kuna kiti cha enzi na kiti ambacho si cha enzi. Kiti cha kawaida mtu yeyote anaweza akakikalia, lakini kiti cha enzi si kila mtu anaweza akakikalia, hata kama ukumbi umejaa. Kwa usemi mwingine nilisema daladala inaweza ikajaa, lakini dereva hawezi kukosa siti. Labda ningetumia mfumo huo kwamba daladala inaweza ikajaa, ikajaza, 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 dereva hawezi kukosa siti. Tunaenda vizuri? Upo tayari sasa? Upo tayari? Upo tayari? Tuanze kazi. Kuna Biblia? Nataka kwanza nizione Biblia juu ndo nianze kazi. Actually. Nasikia harufu ya fedha kuliko ninavyoelewa. Nasikia harufu ya fedha kuliko unavyofikiria. Harufu ya fedha. Nimesema kichwa cha somo kinasema ikiwa roho iliyomfufua Kristo inakaa wapi? Ndani. Neno kukaa maana yake inawezekana haiko. Neno kukaa inawezekana haiko kabisa. Na uwe na amani kabisa. Ila ninachokijua sitamaliza siku 30 ukiwa hivi. Na kuhakikishia kabisa. Nipo na macho yangu haya yanaona na masikio yangu yanatazama. Sitamaliza siku 30 ukiwa hivi kabisa. Nimeanza na wewe hivi kabisa, nimeanza na wewe hivi. Lakini sitamaliza siku 30 biashara yako bado sijui kitu, inawezekana hivi. Na vitu vingine utakuwa na double double, everything is double double. Sawa? Sawa? Yeah. Okay. Kwa tunaanza leo mpaka tarehe 18 na tutakuwa tunaanza saa 10:30 ili kutoa nafasi ya watu wengine walioko kwenye maofisi na sehemu zingine waweze. So nikianza mapema nitakuonea. Nikianza mapema nitakuonea. Upo tayari? Kama una notebook yako, naomba uruke kurasa 3 kutoka kwenye masomo ya kawaida. Nimekuwa kwenye maulizo mimi na Mungu sana, na nilikuwa namuuliza Mungu nifanye nini ili kila mmoja ninayekutana naye awe na fedha, na atazipateje, na ziko wapi, na kwa nini sasa hivi hana au Hata wale ambao wanazo zimekwisha, au walikuwa nazo na sasa haziko. Na nimekuwa namuuliza Mungu maswali mengi sana, kwa sababu hauwezi ukaja mbele za watu kama hivi ukawa hauna majibu ya kusema na kila mtu. Na unafahamu sasa, fedha tafsiri ulionayo ni tofauti kabisa na tafsiri iliyoko kwa mtu mwingine. Lakini mahitaji ya fedha ulionayo ni tofauti kabisa na mahitaji ya fedha ya jirani yako. Lakini hamu ya kuwa na fedha ya kwako ni tofauti kabisa na hamu ya kuwa na fedha ya jirani yako. Na uzuri unaoutaka wa maisha yako haufanani kabisa na jirani yako anachokitamani kitokee kinachofanya maisha mazuri kwake. Kwangu mimi kama Frank, ukiniondoa prophet, ukiniondoa mtumishi wa Mungu, ukiondoa vitu vyote vinavyohusianisha masuala ya kimungu, nikabaki mtu wa kawaida, ningepata nafasi ya kuwa kama wewe, pengine nisingetamani kabisa kutoa jasho ili nipate fedha kabisa. Na mimi naamini ningekuwa si mtumishi wa Mungu huyu unayemuona saizi, ningekuwa ni mtu mwingine wa duniani, labda ni Muislamu, katika jina lote ambalo utaona wewe vizuri liwe la kwangu. Mimi nahisi ningekuwa nyumbani kwangu nina vyumba vimejaa majini ya kwenda kunichukulia hela na kuniletea. Full stop. Anakueleza ukweli. Yeah. Sasa fikiri nipo hivi tu ni mtumishi wa Bwana. Fikiri ningekuwa huko sasa, ningekuwaje? Kwa ningejaza majini chumba kimoja yaende kanichukulie fedha sehemu yaniletee. Au ningefanya biashara ambazo nisingetaka mtu mwingine anishinde kwa nature niliyo nayo ndani, ukiondoa nguvu ya Mungu iliyoko ndani. Sasa namshukuru Mungu nipo huku. Nimekuja huku nimejikuta kwamba nalazimika kuachilia nguvu ya Mungu kwa watu, au wakati mwingine kufundisha baadhi ya vitu na kuviombea baadhi ya vitu ili viweze kusaidia kuharakisha mfumo na maisha ya mtu ambaye amekuja hapa. Sasa kwa sababu Mungu ameninyima nafasi nisiwe mfanyabiashara kama wewe, kazi yangu ni nini? Mungu ameniletea wafanyabiashara kwangu. Kwa hiyo ninachokifanya sasa na kugawia knowledge ambayo mimi ningeitumia kufanikisha au kuharakisha mfumo wa fedha. Na sijajua watu wengi kama wana tafsiri sahihi inayohusu fedha. Na kwa sababu watu wengi tafsiri yao inayohusu fedha ni ndogo sana, wanajikuta pengine wanapwaya. Nafikiri Tanzania tuna fedha za aina 7, 10. Hata mjui. Mwambie jirani yako, wewe Tanzania tuna hela ngapi? Haelewi, haelewi, haelewi. Haelewi. Kuna sumni, si ndio? Watu wa benki, sumni bado inatumika? Miriam? Amtumii. Senti? Senti ipo kwenye maandishi. Kwenye system hamna. Yaani katika shekeli. Okay. Labda niulize mtu wa TRA, kuna senti? Senti zipo lakini hazitumiki. Okay. Kwa hiyo katika mfumo wa fedha wa Tanzania senti iko.
isipokuwa watu wameikataa, si ndio? Kwa hiyo haiko, kwa sababu hauwezi ukaenda dukani ukanunua kitu kwa senti. Actually unaanzia kwa shilingi, si ndio? Oh, okay. Kwa hiyo tumepata neno senti, alafu tumeanzia shilingi, si ndio? Kwa hiyo hapa kuna shilingi moja, sawa? Kuna shilingi ngapi? Moja, ambayo hii shilingi moja inakwenda, nitagawanya kwenye mafungu. Tuweke shilingi moja, shilingi 5, shilingi 10, 50, 100, 200, 500, 1000, si ndio? Ukifika hapa jina linabadilika. Huku ni shilingi 10, hapa ni shilingi 1, si ndio? Tuna M. Hapa ni shilingi ngapi? Tuna T. Hapa na ngapi? Pana K. Hapa na ngapi? Hapa pana H. Hapa pana M. Is it? Si ndio? Hapa pana ngapi? Pana M. Si ndio? Hapa pana M. Is it? Hapa Hapa ni E. Ni alfu, ni elfu. Someni maana simnazo. Soma, soma, soma. Soma. Ngapi H? A. E au A? E. Kwa hiyo ni hivi. Okay. Kwa hiyo ni 1000, si ndio? Ambao ni E. Sawa? Alafu kuna ngapi? Si ndio? Hii ni shilingi ngapi? 1000. Kwa hiyo ni E. Alafu hapa? Kwa hiyo ni E. Inayofuatia 10, si ndio? Ambao ni E. Kwa hiyo E imejirudia mara tatu, mara nne. 1, 2, 3, 4. Ukitoka hapa hukutana na neno linaloanzia herufi inayoitwa A au E. Unakuta herufi inayoanzia L. Kwa hiyo hatuna fedha ya Tanzania inayojitegemea yenye jina linaloitwa shilingi 100,000. Au mimi sijaenda shule? Hakuna fedha ya Tanzania yenye jina linaloitwa shilingi ngapi? 100,000. 100,000 inaweza ikatoka kwenye 500, kwenye 2000, kwenye hapa, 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 kwenye hapa. Fedha hizi zote zilizoko hapa zinazo mimba ya kuzaa kitu hiki kinachoitwa ngapi? Laki. Hello. Kwa lugha nyingine sasa, kama haujapatana na fedha hizi, kama hizi fedha zimekukataa, zilizoko hapo zimekukataa, uwe na uhakika, sahau jina linaloitwa 100,000. Kwa sababu no way out, hakuna 100,000 pale inayojitegemea peke yake ukaenda kudraw kwenye ATM au kwenye benki au somewhere ukaenda kudraw neno lililoandikwa Benki Kuu ya Tanzania shilingi 100,000. Hicho kitu hakiko. Utapata 100,000 kwenye mkusanyiko wa fedha hizo hapo, aidha 1000 au 500 au ngapi au ngapi ngapi. Hizo fedha ndani yake zina mimba ya kuzaa kitu kinachoitwa nini? 100,000. Na kuanzia hapo sasa kwenda juu ndiko utaka kuendelea kupanda, unatoka kwenye laki unaenda kwenye milioni, kwenye bilioni, kama sikosei kwenye trilioni.
Roho. Kwa hiyo nitakachokifanya, wangapi mmewahi kwenda kwenye maduka ya Wahindi? Maduka ya Wahindi au maduka yote ya wanaotoa msaada kwa ombaomba? Wangapi? Okay. Ukienda kwenye yale maduka utakuta kuna makopo ambayo yamejaza shilingi 100 na shilingi 50 na shilingi 200 tu. Hakuna noti. Ah? Eh? Okay. Nikafikiri mnasema haiwezekani. Kwa utakuta wameweka kopo, humo ndani ndio kuna fedha hizi hapa. Ukiondoa hizi, si ndio? Ukiondoa hizi 500, 1000, 2000. Zingine zote hizi utazikuta zimo ndani ya kopo. Na anazigawa kwa mtu anayekuja kuomba mmoja mmoja. Kwa akili ya kawaida, sijui kama wewe unafikiri kama nitakavyofikiri mimi, lakini nitakuonyesha. Kwa akili za kawaida, wote nyinyi akili zenu za kawaida, na ndivyo ulivyokuwa unawaza kabla sijakubadilisha sasa. Wote mnawaza kwamba ameweka zile fedha kwa sababu ni ndogo, kwa hiyo hazimuumi. Kwa sababu actually kinachokuuma wewe sio shilingi 50 na si shilingi 500 au shilingi 100. Kinachokuuma wewe pengine ni zile fedha zenye majina makubwa, ndicho kinachokuuma. Are you there? Au umeenda nyumbani? Umeenda nyumbani? Ah, upo. Okay. Biblia yangu ninayoisoma nitakusemesha na kupatia kwanza mtasari na kuandalia mazingira ya tuelewane. Biblia ninayosoma, maandiko yanasema Yesu alikaa sehemu moja kanisani kama hapa, akaanza kuwaangalia watu ambao wanatoa sadaka. Then maandiko yanasema akamwona mtu mmoja amekuja kutoa sadaka pale mbele, ametoa senti ya mwisho. Alafu maandiko yanasema katika watu wote waliotoa, huyu ametoa kuliko wengine. Sio kweli. Kikawaida haiwezekani. Kwa sababu haiwezekani kanisa kama hili tunatafuta pengine tununue spika ya 900,000. Halafu anatokea Mama Nyambo analeta shilingi 50. Halafu anatokea pengine Mama Mbwana analeta milioni 1. Na mimi nasimama hapa mbele natangaza, huyu amepangwa. Mama umepangwa. Wafanyakazi wake sawa. Alafu nakuja nasema kanisani, nasema jamani, Mama Nyambo ametoa shilingi 1 na Mama Mbwana ametoa milioni 1. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mama Nyambo, Mungu akubariki, umetoa sana kuliko Mama Mbwana. Inaingia kwenye akili? Eh? Inaingia kwenye akili? Haingii kwenye akili. Haingii kwenye akili. Lakini Yesu anasema kwamba huyu ndo ametoa sana kuliko mtu mwingine yoyote humu ndani. Alafu mbele akaenda zaidi akasema wengine wametoa katika akiba zao, lakini huyu ametoa alicho nacho. Tukifika hapo tuwatafute Wahindi au Waarabu, kwa sababu kama Mwarabu una upendo wa kumsaidia mtu, actually hauwezi kumsaidia shilingi 100. Ukijua kabisa shilingi 100 haiwezi kumpandisha daladala, haiwezi kumpa hata kilo 1 ya unga. 100 ya kazi gani? Maana kama unataka kujitolea, kwa nini usingempatia 10,000 ambao tunajua kabisa ina uwezo wa kumaliza mahitaji? Unakitafuta nini kwenye hiyo fedha ndogo? Lo, tunaenda vizuri sasa. Unajiuliza maswali ninavyokuuliza au hujaelewa tunakoelekea? Eh? Eh? Amwelewe maandiko. Mimi nitakusemesha andiko moja baada ya jingine. Biblia inasema hivi, apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi. Hii inamaanisha nini? Ni confusion. Kwa sababu kama aliyetoa sendi unaniambia ametoa fedha nyingi kuliko aliyetoa fedha nyingi unaniambia ametoa fedha chache, haingii kwenye akili. Inaingia? Eti mama nani inaingia? Calculation inafeli kabisa. Hata mimi haiwezekani nije hapa eti mtu aliyetoa shilingi 100 tunatafuta 900,000 afu je nimtangaze ndo katoa sana kuliko aliyetoa milioni 1. Hicho kitu hakiwezekani. Na sitakuja kufanya. Labda kama ndafuta kama sentensi ya Yesu ndio kuja kuisema. Haleluya. Haleluya. Wangapi mliwahi kwenda pengine benki? Ukifika benki unaweza ukadeposit 100,000 yako na ukadeposit na kudeposit. Ukienda kutoa kwa ATM watakwambia kabisa kwamba masalia yaliyobaki ni hiki na hiki, nategemea ni ATM gani, lakini kule mbele watakupatia na senti kwamba zimebakia shilingi 15,000 na senti 75. Na unajiuliza hizi senti 75 mimi sikuziweka, wamezitoa wapi? Wangapi wanatumia ATM kama mimi? Actually manake Mastercard wanatumia Mastercard. Anaweza kutumia ATM ya NMB. NMB sorry, usio safina NMB unaenda South Africa utakufa njaa, nakwambia kabisa. NMB hawajaingia kwenye mfumo wa Visa card au Mastercard. Yeah. Unajua NMB ni kwa ajili ya watu wa kawaida. Ingawa hata matajiri wako, lakini watu ambao hawawezi kuvuka borders. Actually kwa nyinyi international lazima muwe na account kote NMB na CRDB na sehemu zingine. Na tutafika huko tunakotaka kule. Okay, wangapi wanatumia ATM? Wangapi mshawahi kutoa fedha ikakuandikia kabisa kwamba ni imebaki 10,000 na senti 12? Au hamsomi? Swali ni hili, uliwahi kudeposit senti 12? Wamezitoa wapi? Maana unaponiingizia senti 12 ukijua kabisa hakuna duka lenye senti 12. Wewe hizi kwenye akaunti yangu zinafanya kitu gani? Taweza nafundisha wengine hawajawahi kutumia hata akaunti ya benki. Tigo Pesa hawanaga senti. Kwa usijaribu kusema acha niangalie kwenye simu, hutazikuta senti. Utakuta kuna neno zero tu kama una hela. Akaunti yako zero. Haleluya. Sasa nitakapokuwa nafundisha, ili swali la muhimu sana. Wangapi mnaelewa kuna fedha moja ilikuwa inaitwa rupia, I don't know kama mnaijua. Ilikuwa ina tundu moja katikati. Wangapi mnafahamu? Zile fedha mpaka kesho kutwa zinatafuta duniani. Mpaka leo, mpaka asubuhi, mpaka kesho, ukiwa na rupia we ni bilionea. Ukiwa ile yenye tundu katikati. Na hazipatikani. Na utakapozipata ukiziweka hapo utazikuta zimehama, zimeenda sehemu nyingine. Anayezitembeza hajulikani. Na mimi nakumbuka zamani wakati bibi yangu namuonaona zamani alikuwa anavaa rupia hapa. Anazingiza kwenye kama kwenye kamba sijui nani, alafu anavaa hapa. Wangapi mshabahatika kuona? Yes, anazingiza hapa kwenye kifua. Na ulikuwa huwezi kuziondoa hata unyatie. Ukizishika tu ameshaamka. Unafanya nini? Nilikuwa naangalia panya nikatisha hapa. Kaenda hivi. Haleluya. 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 Okay. Sasa fedha zina majina tofauti, lakini nachojua nafundisha neno fedha. Na nitakutoa kwenye neno fedha, nitakupeleka kwenye neno shekeli. Maana unapozungumzia habari ya shekeli, huzungumzia habari ya fedha.
Ingawa wengi wanafikiri pengine shekeli ni fedha. No, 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 no. Shekeli si fedha. That's why Biblia ina lugha mbili. Inasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Lakini kwenye shekeli imenyamaza kimya. Ah. Mbona nishangaa? Kasome maandiko. Kasome maandiko. Bibi, nimeona watu wengi sana wakisimama hapo wanasema jamani shekeli, shekeli. No, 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 no. No, no, no. Neno fedha lipeleke neno fedha na neno shekeli liende vile vile. Ni vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho havikaribiani, havifanani, havitakuja kukutana. Ingawa vyote vina uwezo wa kufanya kazi. Na kuna sehemu nyingine utakuta kuna neno linaloitwa dinari. Wakati Yesu anaulizwa habari ya kulipa kodi halali au si halali, aliwaambia nipatieni dinari. Hapo akawauliza ina chapa ya nani? Wale watu wakamjibu wakasema ina chapa ya Kaisari. Hapo akamwambia ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwenye shekeli hukuti hicho kitu. Nianze kipi kukufundisha, shekeli au fedha? Nianze fedha, sio shekeli. Okay, acha nianze uliko kuchagua. Wakati Mungu anamuumba mtu, Mungu hakumpatia roho ya fedha. Haikuweko. Haikuweko. Hamna. Haiko. Pastors hapa mbele wananiangalia kama vile hawanioni. Kasome Biblia yako. Wakati Mungu anamuumba mtu hakumpatia kitu kinachoitwa fedha. Hakumpa, na hakikuweko, na hakutaka awe nacho. Sasa hautaweza kuelewa mpaka nitakapokuwa nakusemesha taratibu taratibu, utaelewa kwa nini mama yako mpaka amezeeka hana fedha na kwa nini baba yako mpaka sasa amezeeka hana fedha. Maana kuna wakati mwingine ni rahisi kuonyeshea vidole kwamba walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa hawajitumi, walikuwa hawafanyi vile, walikuwa hawafanyi vile, walikuwa wapumbavu, walikuwa wajinga. Utasema maneno mengi sana ukijua kabisa wewe unayewaona wazazi wako sasa hivi hawana akili, walikuwa hawana akili. Wewe ndio una akili bado, tangu umeanza kuzitumia akili zako hujapata fedha za kuwazidi wao. Na sasa tutaingilia tukija huku tunaweza tukagawanya tukasema, unajua ni kwa sababu ya roho ya umaskini. Kwa hiyo nyinyi nyumbani kwenu mna roho ya umaskini. Ni kweli kabisa, inawezekana hiyo ikawa kwa sababu hata maandiko yanakiri kwamba amkunjuliaye maskini mkono anamkopesha Bwana. Ukiona Mungu anazungumzia habari anayetoa kwa maskini anamkopesha Mungu, uwe na uhakika fedha ina sura nyingine ambayo huijui kuliko ambavyo unafahamu, na ipo mbali kabisa na ufahamu wako. That's why wote hapa wapo tayari wapoteze miaka 10 wanatafuta kazi, ila hawapo tayari kupoteza miaka 10 wanatafuta fedha, kwa sababu kutafuta kazi haimaanishi unatafuta fedha. Sema tu akili ya kwako imedanganywa tangu ukiwa mdogo kwamba ukiwa unatafuta kazi utapata fedha. Kwa hiyo utamkuta kijana amekaa, yupo mtaani, yupo nje, anatafuta kazi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, hana kazi. Na kwa sababu hana kazi, kwa hiyo atakuwa hana fedha. Kwa hiyo anashindwa kuelewa kuna watu wanafanya kazi lakini hawana fedha. Mimi nao watu wengi sana ambao wanafanya kazi na hawana fedha. Na kama wanazo fedha, wanapata fedha za kusukuma siku waione kesho. Lakini pia nimeona watu wengi ambao walishika fedha wakiwa na kazi, na fedha zimewaachia kazi. Yaani kazi imebaki lakini fedha imehama ndani ya kazi. Si watu wengi wananielewa, nisikilize vizuri. Ukiwa na duka lako Fedha zinaweza zikahama zikakuachia duka. Unasema unaeleza kitu gani? Hujawahi kuona maombi ya hapa mbele kwamba Baba naomba niombee dukani waje wateja. Kwa hiyo duka unalo lakini halina fedha. Kwa utagundua kuwa na duka si kuwa na fedha, kwa sababu fedha zinaweza zikahama. Alafu kuna aina nyingine ya fedha ya kwamba unaishi duniani kwa fedha ambayo si ya kwako, kwa maana ni fedha ya mkopo. Na unapokopa maana yake unauza future yako, kwa sababu baada ya kuchukua ile fedha future yako inabadilika, huimiliki wewe tena, anaimiliki ile kopesha fedha. Na kusemesha vitu vizito kidogo, lakini nataka nikwambie uchumi wako na nafsi yako nimeapa mbele za Bwana. Familia kwako, masuala ya familia utajuaga wewe, lakini nataka nifanye wonders kwako kiasi kwamba utakapotokea katikati ya watu wote wajiulize maswali yasiyokuwa na majibu, kwamba ni wewe au si wewe, ni mwingine au si mwingine. Ndicho ambacho nataka kufanya kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu akuumba fedha. Kuna watu wengine wananibishia kwenye ndani kwenye roho zao, wanasema hapana, hapana, hapana. Twende kwenye Biblia. Tuanze kitabu cha Mwanzo. Naona katibu anacheka kwa sababu anajua tumefululiza kusoma kitabu cha Mwanzo sana. Sasa hatutaweza kuelewa vitabu vingine kwa sababu kitabu cha Mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu. Labda tutakapofika kwenye kitabu cha Kutoka. Neno kitabu cha Kutoka ni kwa sababu safari ilianzia ndani. Kwa hiyo ikianzia ndani inabidi tufanyeje? Tutoke. Tunatoka wapi? Nje. Kwa hiyo kutoka manake unatoka kwenye mwanzo ndio unatoka. Okay. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Nitakusemesha maeneo tu ambayo Mungu aliumba. Alafu nitakuachia muda kidogo utafakari. Ila ninachokielewa mwanangu, na kutengeneza kuwa multi billionaire. Multi billionaire kabisa. Wewe na wanao, kila kitu kitabadilika siku ya leo. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa 6, Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, litenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo juu ya maji chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Mungu ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, makusanyiko ya bahari akaita bahari, ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema na nchi itoe majani, na mche utoe mbegu na matunda yake, uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zimo ndani yake na juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, na mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katikati ya anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. Tena ikawa ndivyo, mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya hivyo. Na nyota pia Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku, kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 4. Mungu akasema maji yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai na kiendacho waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba wanyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi Zao, na kila ndege aruke kwa jinsi zake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akaibarikia, akavibarikia, akasema, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, maji ya bahari na ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake. Hapo ametaja, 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 nenda mpaka mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki. Angalia, kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hakuna neno mkatawale fedha. Nikusemeshe fedha ilikoanzia. Sasa sitaki kuanza huko. Sitaki kuanza huko. Nataka kwanza nizungumze na maneno mawili matatu afu nitaruka. Kwa hiyo ulipoumbwa siku ya kwanza hukupewa fedha. Kwa hiyo unapomuona tajiri ana fedha, lazima uwe na swali, kapata wapi? Sasa zipo njia nyingi sana za kupata fedha, zipo njia nyingi sana, nyingi sana za kupata fedha, nyingi, hazina hata mipaka na hazina mwisho, na bado zitaibuka zingine nyingi. Kikawaida kuna njia ya kupata fedha kwa madawa ya kulevya, kwa umalaya, kwa kuua watu, kwa nguvu za giza. Zipo hizo zote, hizo ni njia za kupata fedha kwa wale ambao hawana Mungu ndani. Lakini nataka nikufundishe wewe, mtu wa Mungu, kupatikana kwa fedha kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka twende tuanze sasa, maana tumesha prove kwamba Mungu hakumuumba mtu akampatia nini? Fedha. Kwa hiyo watu wote wenye fedha wana njia walizozitumia kupata fedha. Sawa? Tunaenda vizuri? Tunakubaliana? Tunaelewana? Tunaelewana? Alright. Anasema hivi kitabu kile cha Hagai, kama unaweza ukafungua pamoja na mimi kwenye hayo maeneo. Umefika? Kitabu cha Hagai sura ya kwanza kabisa. Nataka nikupatie akili akili hapa nyingi nyingi kweli. Anasema katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Wewe ukiandika kwa kuandika kitabu cha Hagai mlango wa kwanza unaandika moja, kwa sababu mimi nitasoma sura nzima. Sawa? Yeah. Anasema katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Sasa ukitoka pale ruka ruka ruka, nenda ule mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamuoni kujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Biblia haisemi yeye afanyaye kazi au afanyaye biashara. Hii imezungumzia mfanyakazi kwamba akipata mshahara hautamtosheleza. Muulize jirani yako, mwambie tangu umeanza kupokea mshahara umekutosheleza? Si mimi nazungumza, ni Biblia ipo hapa kwamba wanaopata mshahara huwa wanatia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Kwa unaandika Hagai sura ya pili. Kwa unaandika Hagai 2, utamaanisha sura nzima.
Anasema kisha mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana likamjia kwa kinywa cha Hagai nabii. Kwa unaweza kusema pale chini Frank nabii kusema sasa Mbona unacheka? Sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli wali wa Yuda na Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaonaje? Mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi. No, kama Biblia ni ya kwako, underline pale chini, mkafanye kazi. Unaiunderline kwa peni yako. Mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Sasa nataka niseme kidogo. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi lakini Bwana wa majeshi hayuko. Nisikize vizuri. Kuna utofauti wa kufanya kazi ukiwa na Bwana na kuna utofauti wa kufanya kazi ukiwa na Bwana wa majeshi. Ukiona Mungu kwenye swala la fedha amejitambulisha yeye ni Bwana wa majeshi, maanake it's not easy. Ukiona Mungu anajitambulisha kwenye swala la fedha kwamba yeye ni Bwana wa majeshi na yupo ndani ya fedha, usifikiri upatikanaji wa fedha unapata kirahisi. Kamuulize Yesu, atakusimulia. Maana watu wakikosa fedha wapo tayari kukuuza hadi wewe. Kamuuliza Yesu, kitakusimulia pale Yuda alipoamua kumuuza ili apate vipande 30 vya fedha. Na ule mfano wa kwamba Yesu aliuzwa kwa vipande 30 vya fedha ni simple kabisa kuelewa kwamba kwenye ulimwengu wa roho nipo tayari nisimame barabarani nimtafute ni nani ambaye anafanana na qualification za ninachokitaka nikamuuza. Utakwenda kuona hapa nitakapokuwa nafanya maombezi siku ya 4 ya hiki kitu. Maana nitakuwa nakwenda siku 4 4 nafanya maombi, siku 4 4 nafanya maombi. Utakwenda kuona wengine watakavyokuwa wanazungumza hapa. Kuna watu wengine hapa nitakapokuwa naomba watakuwa nalia kwa sauti za chula kabisa, kwa sababu alishachukuliwaga muda mrefu sana, kauzwa. Kwa sababu fedha haiendi kwa roho ya kawaida ya upole. Fedha lazima uwe na kitu kingine ambacho kina uwezo wa kufakamia na kuchinja. Na unajua tunapofika kwenye masuala ya fedha, Mungu huwa haangalii. Katika kitu ambacho nimekiona ni cha ajabu kwenye ulimwengu wa roho ni mchawi kuendelea katikati ya kanisa, au wanaotumia nguvu zingine sio za Mungu kustawi na kuendelea kujenga na kuendelea kununua majumba na kuendelea kufanya kitu kingine chochote, wakati watoto wa Mungu ambao wamejinyima kwenye kila kitu wanakula makombo chini ya meza ya tajiri. Hasa unajua nikihubiri wanasema lakini maandiko yanasema hivi, ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia wapi? Hiyo ni lugha ya Kiswahili wameshinda kutafsiri vizuri. Kasome ya Kiingereza. Soma ya Kiingereza. Ya Kiingereza haimaanishi tajiri hataenda mbinguni. Kasoma. Kwa sababu ukiniambia tajiri hataenda mbinguni, maana yake Ibrahim hayuko mbinguni. Ukiniambia mbinguni matajiri hawataingia, maana yake Isaka hayuko mbinguni. Ukiniambia matajiri mbinguni hawataingia na ni shida sana wao kuingia, maana yake Yakobo, Daudi na Sulemani wote hawako mbinguni kwa sababu ni matajiri.
Na wengine hapo mmefundishwa mafundisho kijinga jinga ya kwamba heri masikini wa roho, maana huyo atamuona Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, mnaona watu weupe wa mji huu wanakwenda kusheki, watasheki, nakwambia watasheki, kwa sababu wao wana njia nyingi mpaka za chuma ulete za kuchukua fedha. Hivyo can you imagine, anaweza akachukua fedha akaenda kudeposit fedha benki, na ile fedha atakayoingiza kule ndani, subiri atakapokuwa anatoa. Tuachane naye, tuje kwanza kwenye Biblia. Okay, mstari ule wa 6 wa 4 ambao tulishia mkafanye kazi. Asema kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi, kama neno lile nililoagana nanyi nilipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo cha siku 30, nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa. Neno mataifa maana yake watu ambao hawana Mungu, wanavyovitamani nitavitikisa. Asema vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa, manake hapa Majestic, nitapawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Sasa kwa sababu pale pameandika wa majeshi, wengine wanaweza mkamalizia Majestic. No, wameandika majeshi. Acha mimi nikuonyeshe. Lakini tumeshaelewana kwamba fedha ni mali ya nani? Ya Bwana, si ndio? Na dhahabu. Oh, kwa hiyo tuna vitu viwili vya kudili navyo sasa. Ndivyo ambavyo ndio mlango wa fedha, dhahabu na fedha. Hiyo ndio milango miwili ya fedha. Lakini dhahabu si fedha. Si unaelewa? Kwa sababu imeanza sentensi fedha yenye uwezo wa kukupatia dhahabu. Okay. Fine. Soma mstari ule wa 7. Anasema nami nitatikisa vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Alright? Ukianzia ule mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo. Alright? Hizo nini? Lile neno hizo mbingu. Lile neno hizo manake mbingu zinazotunza fedha ni zaidi ya moja. Naenda kusemesha hapa. Nitakusemesha hapa. That's why nimesema hivi, nitakupatia mtasari. Kuna mambo mengine nitakapokuwa nakuombea utajikuta yanakutokea, unabadilika. Ningekuwa nafundisha wachawi ingekuwa rahisi, kwa sababu wachawi waliookoka nikisema vitu vya roho wanavielewa. Nyinyi hamjawahi kuwa wachawi, lakini hata malaika hamjawahi kumuona. Hata ulimwengu wa roho pengine wakati mwingine hamjawahi kuuona. Nisikize vizuri, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia, nitahakikisha at least unamiliki hata sehemu ndogo ya ulimwengu wa roho. Yaani unajijua kabisa kwamba nipo kwenye territory fulani, saizi I can do something. Tunaenda vizuri? Kwa hiyo anasema nitatikisa hizo mbingu. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri wapendwa? Tunaenda vizuri? Kwa hiyo mbingu zipo ngapi? 7. 7. Hapa tulipo hatupo mbinguni. Unaelewa? Hapa tupo wapi? Chini ya jua. Sawa? Tupo chini ya jua. Na huku hapo ulipoweka miguu chini kuna watu. Si unaelewa? Hapo ulipoweka miguu chini kuna watu, unaelewa? Au uelewe? Eh? Hey, acha nirudie tena. Nasema hivi, Hapa mama msalaba ulipoweka miguu chini kuna watu, unaelewa? Eh?
Ndiyo baba.
Uliwahi kuwaona?
Hapana.
Ni mamangu huyu. Naenda vizuri? Anasema tamimina, tatikisa nini? Hizo mbingu nimeshakwambia ni saba, naenda kuonyesha wapi ziliko hizo mbingu saba kwenye Biblia. Namba 2 anasema na nchi. Naomba ushike pointi yangu vizuri. Please. Nifuatishe kwenye Biblia na unaandika pembeni. Namba 2 amezungumzia nini? Amezungumzia nchi, is it? Okay. Namba 3 amezungumzia nini? Amezungumzia bahari, si ndio? Namba 4 amezungumzia nini? Nchi kavu. Waliokuwa kwenye somo jana la uongozi niliwaonyesha kuna nchi ngapi? Waliokuwa kwenye somo la uongozi chini kwenye kitabu cha Mwanzo nikakwambia nchi ya kwanza na hii nchi ya mstari wa 14 ni nchi mbili tofauti. Asante Bwana Yesu. Hagai anatuonyesha kwamba kuna nchi nyingine na kuna nchi nyingine inaitwa nchi kavu. Acha niwarudishe kule pengine kwenye kitabu cha Mwanzo mnaweza mka. Sasa nikasema nyinyi kwenye ulimwengu wa roho bado ni wachanga. Mungu amenituma nije kwenu, kaa chini nikufundishe. Uapply mambo yako yaende unakotaka uende. Hicho ndicho ninachokitaka mimi. Mimi sitaki okay uninunulie gari. Mimi ninayo tayari magari, hata kama itakuwa ni old fashion ninayo. Kwa nini mkiona magari mimi sinaita tu. Wewe nipatie gari lako nitembelee leo. Basi nikipaki la kwako nachukua la jirani yako. Nazunguka namaliza napaki. Nikipaki la huyu nachukua la huyu. Simple. Wewe ukijenga nyumba 10, mimi sina kwambia nyumba hii ya kwangu, full stop. Na unaelewa, huwezi kunibishia. Kwa sababu Jehova chikopokopo. Haleluya. Haleluya. Nenda kitabu cha Mwanzo, nataka nikuonyeshe hizi nchi. All right. Tumeona nchi ngapi hapo? Tumeona nchi ngapi? Tumeona mbingu moja, tumeona nchi moja, bahari, na kuna nchi kavu. Kwa hiyo zipo nchi ngapi? Mbili. Nataka nikuonyeshe nchi hiyo. Hiyo hapo ya maana pale pana nchi mbili. Kwa hiyo actually lazima tuzijue ziko wapi na zinafanya kazi gani. Tunaenda vizuri? Yeah? Leo nitadili na wafanyabiashara na nakuongezea roho ya ufanyabiashara. Yaani chochote utakachokianzisha, mpaka mavi ya kuku ukiyapanga nje, ukisema mavi haya ni kwa ajili ya mchicha, watu watakuja kununua. Nyi watu mnashindwa kuelewa thamani ya Yesu. Walipomvua nguo wakaona haifai kwenda benki, wakaipigia nini? Kula. Kwa lugha nyingine, ninachokwenda kukuingizia mimi leo na hizi siku 30, hata ukifumua nywele kichwani, ukiwaambia kwamba hii wigi naiuza, utauza kwa bei ile ile ulionunulia wapi? Dukani. Ndicho ninachotaka nikisema. Thamani yako inakwenda kuongezeka mara 100 kuliko unavyoelewa. Mpaka nguo ya kwako, mpaka nguo ya kwako, nguo ya kwako, nguo ya kwako, utaanza kukubalika. Sio na kukubali na kutongoza. Simaanishi utakubalika ili utongozwe. Na maanisha utakubalika mtu atakayepo tayari kukusaidia. Nini umekwama? Hiki connection imemalizika, unawaka jamani, bye bye. Unaondoka unaenda sehemu nyingine. Sio kutongozwa. Mimi sikupatii kibali cha kutongozwa. Na maanisha kibali ambacho Mungu anakifunua mbele yako. Si unamwona mume wako sasa hivi ni katili ya kubusu. Subiri kubalike. Atakuwa anakubebea mikoba unapoenda airport. Darling, kwa hiyo unaenda Japan. Naambia yeye utabaki osha vyombo, nimeacha pale chini ya meza na nikirudi nikute visafi safi. Haina shida darling, haina shida darling. Mnashindwa kuelewa. Yeyote aliye na fedha, nisikize, nyumba za watu wenye fedha haziharibiki. Zinaharibika hizi nyumba ambazo nikikuomba 10,000 unaambia ya nini? Vitunguu na maji, subiri.
Shingapi? Baba vitunguu. Okay. Ndio linavyo mwenyewe. Nimekwambia linavyo mwenyewe. Akikupatia shilingi 10,000, akipanda daladala akishuka na kwenda na kutumia message. Kumbuka kutumia vizuri. Na change nikute kwa sababu sasa hivi nipo around. Hallelujah. Hauwezi ukawa na fedha ukapata mwanamke anayekunyanyasa. Hayuko kabisa. Kwa sababu wanawake wote unaoona wewe duniani hapa hawatafuti mwanaume ambaye hana fedha. Wanatafuta mwanaume ambaye ana fedha. Sasa nikizungumza nasema mtumishi tema mate, mbona mimi nimeanza na mume wangu chini kabisa? Sasa si ni wewe? Kwa sababu walikosekana wengine. Na ndio maana kwenye nyumba yoyote au ndoa yoyote ni mara mia mwanamke awe ana fedha kuliko mwanaume. Nyumba itaenda vizuri. Sababu mwanamke akiwa na fedha hata huruma anayo. Huruma anayo kabisa. Tena kwenye Biblia. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Umeona sentence? Umeona sentence inavyoanza? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lile neno aliumba mbingu na nchi, manake already zilikuwa zimeshatengenezwa mbingu na nchi. Are you there? Angalia mstari unaofuatia wa pili. Nayo nchi, lile neno nayo nchi manake ilikuweko. Si ndio? Nayo nchi ilikuwa tupu, Kiingereza chaotic. Chaotic manake ukiwa. Ukiwa manake kuna kitu kilikuwa kinakaa juu yake. Na sasa kimefanyaje? Kimeondolewa. Kwa hiyo unaposema nchi ilikuwa ukiwa, manake ilikuweko inakaliwa na kitu. Hasa Luka wa mstari, nenda mstari ule wa 14, mstari ule wa 9. Kama na Biblia yako, nenda mstari wa 9. Nafika mstari wa 9. Anasema Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi. Ni nchi ya ngapi? Ni nchi ya ngapi? Ya pili. Maana kule juu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, maana ilikuweko. Hii ya mstari wa 9 ndio hii anayozungumzia. Anazungumzia Hagai. Anaposema na nchi kavu, ndio anazungumzia Hagai. Na hiyo nchi iko na watu wako na wanakaa ndani yake, na wafanyabiashara wanaenda, na kuna nchi hiyo nyingine ya sura ya kwanza ambayo ni ukiwa, na zote zinafanya kazi na zina function. Na ndio maana ukienda vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo utagundua wakati Mungu anaumba ule mstari wa kwanza pale mwishoni mstari wa 5 anasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku moja. Ukienda mstari wa 14 maandiko yanasema Mungu akaumba mianga miwili itenge usiku na mchana iwe dalili ya siku na majira. Kwa hiyo utagundua, nilisumisha juzi kwamba kwa hiyo kuna siku zile ambazo zilianza na nchi nyingine, na hizi siku za hapa chini zimeanza na nchi nyingine inayoitwa nchi kavu, na zote zimo ndani ya mtu mmoja na zina function kwa mtu mmoja. Haleluya. Haleluya. Upo eh? Ndakufundisha na utaelewa na utatoka. Haleluya. Haleluya. Okay, twende kwenye kitabu cha hiki ninachokisema mimi. Okay. Kwa nataka uone kitu fulani ambacho nataka nikusemeshe hapa ili Mungu wangu aweze kukusaidia katika mfumo wako wa kuishi. Mambo ya Nyakati Wa Pili, Kiingereza ni Chronicles. Angalia Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari ule wa 16. Haleluya. Okay, angalia mstari wa 16. Sasa e Bwana Mungu wa Israeli, umfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia ukisema, hata kosa kuwa na mtu machoni pangu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu watoto wako tutaiangalia njia yao, ili kuiendea torati yangu kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Sasa angalia mstari wa 17. Basi sasa e Mungu wa Israeli, uthibitishe neno lako utakalomwambia mtumishi wako, ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Mstari wa 18. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutosha. Una Biblia? Umesoma vizuri? Unasoma vizuri? Eh? Eh? Turudie. Anasema hivi: lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi, seuze nyumba hii niliyojenga. Okay. Kwenye nini? Kwenye zile mbingu za weka mara mbili, kwa sababu neno za ni wingi wa kutoka kwenye moja. Alright? Are you catching my point? Eh? Eh? Kule tu mwanzoni kuna mbingu ngapi tayari? Kuna mbingu mbili. Ile neno za weka mara mbili. Eh? Eh? Ah, jamani mbona mna let down? Eh? Mnapiga mahesabu eh? Ah, endelee. No. Kwa hesabu ya pale mbingu zipo ngapi? Mbingu zipo 6. Kwa hesabu ya pale. Kwa sababu kuna moja, kuna moja za mara mbili, na mara mbili ipo mara mbili, 4 na hii ni 6. Mbingu moja ipo kwa sababu naponyanyua macho mbingu yangu ya kwanza ni hii. People, si mpo hapa. Twende vizuri. Nikisimama hapa mbingu yangu ya kwanza ni hii hapa. Kabla sijaifikia mbingu hii ya kwanza, katikati napambana na mtu mmoja anaitwa nani? Mkuu wa anga, ambaye kazi yake anafanya trafiki ya kusimamisha kinachotoka kwenye mbingu za mbingu kushuka chini na kinachotoka chini kwenda wapi? Kwenda juu. Sijajua kama naongea na watu wenye akili hapa. Wengine acha pengine nikupeleke mstari mwingine. Hivi vitu ni vigumu sana. Nenda mstari ile sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Maana kuna watu wengine hawaelewi hata tunachokisema. Wewe, mimi ni baba yako na kufundisha vitu ambavyo na kuhakikishia Mungu wangu hawezi kukuongoza mahali ambako neema ya kwake haiwezi kukutunza. Mungu wangu anakupitisha mahali ambako utavuka, utakaa, utastarehe, utakula ubwabwa, utafanya kila kitu.
Yes, na watoto wako utawazaa watoto wako kabla hujazeeka na wenyewe wanakuwa matajiri. Nini wanalisi kile ambacho kitu unacho. Yeah. Wewe sasa unakaribia kuzeeka afu hutaki nikufundishe. Mambo gani? Angalia mstari wa sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi Suleiman alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka wapi? Mbinguni. Umeona sentence? Wapi? Ni mbingu hii sasa. Wangapi na Biblia ya Kiingereza? Hebu nisomee Biblia yako ya Kiingereza mama. Sorry. Nisomee Biblia yako ya Kiingereza kwenye mstari wa Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari. Ni The Gideon au nini? The Gideon. Hebu ni tafsiri ya The Gideon inasemaje?
Mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza.
In the beginning God created the heavens and the earth.
Ni?
Heavens and the earth.
Yes, ni heavens, heavens, not heaven. Are you catching my point? Okay. Hebu nani ana Amplified Bible? Hebu nisomee mwenye Amplified Bible, nione ya Amplified Bible inasemaje. Soma.
Beginning, God created the heavens and the earth.
Okay. Unaona kwenye earth ameweka neno moja. Tunaenda vizuri? Eh? Then kwenye heavens hajasema heaven, ameweka heavens, means ni zaidi ya moja. Paulo anasema nilifika mpaka mbingu ya ngapi? Nilifika mpaka mbingu ya tatu. Ndivyo Paulo anavyosema. Anasema nami nikanyakuliwa mpaka mbingu ya ngapi? Mpaka mbingu ya tatu. Na alipofika hapo akasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Hauwezi ukatamka eti kufa ni faida, kuishi ni Kristo saizi. Hata malamba hujafika. Unajitamkia kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Acha hizo lugha usizitamke wewe. Wewe sasa hivi kwako kufa ni hasara, kuishi ndo faida saizi. Utakapoanza kujua ulimwengu wa roho, ukafika kunakotaka nikuelekeze, utafika mahali utasema ala, kumbe hivi ndivyo jinsi ilivyo. Kufa ni faida, kuishi ni nini? Ni Kristo. Tumeelewana vizuri sasa? Oh, okay. Kwa hiyo tumepata ngapi? 7 mbingu na zile nchi zipo pale. Hizo ndizo zenye fedha za kwetu, si ndio? Okay, twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11. Mefika? Mefika? Asema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Halo? Halo? Tupo vizuri? Na nifuatishe? Okay. Umeona anasema hivi, kilipofunuliwa kiti cha enzi, mbingu na nchi zikafanyeje? Zikakimbia. Okay. Nikuulize swali moja. Sasa kama mbingu na nchi zimekimbia, fikiri hivyo, utasimama wapi? Maana actually sasa nimesimama kwa sababu pana hii. Sasa nchi imekimbia, mbingu zimekimbia, tutakaa wapi? Afu angalia matokeo. Angalia matokeo baada ya mbingu na nchi kukimbia. Nini kilitokea na nini kilibaki? Na najua kuna watu wengine vinaluka. Na unajua hii ni safari ya kwenda Kanani eh? Hatuangalii nani anaelewa nani mjamzito. Tunaposafiri kwenda kwa nani hatujui nani ana mimba. Utazaliaga mbele ya safari. Utamchomoa mwanao huku namkata kitovu. Safari inafanyaje? Inaendelea. Maana maandiko yanasema kwa amri ya Bwana walipiga kambi na kwa amri ya Bwana waliondoka. Amri ya Bwana ikija unasafiri hata kama uchungu umeanza. Hakuna mahali panaposema kwamba Wayahudi wakapumzika ili fulani azae. Hamna. Na mimi nakupeleka kwa muundo huo, utaelewa mbele ya safari, kwa sababu kuna watu wengine huwa hawaelewi mbele ya safari. Huwa wanaelewa mwisho wa safari.
Kwa Mungu akusaidie. Wewe kazi yako ni kusoma vibao, Mkata na Kilapula, ndio itakuwa kazi yako, kwa sababu hujui unakoelekea. Tukifika Tanga naambia hapa ndio Tanga. Haleluya. Haleluya. Okay. Anasema hapakuonekana, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Swali ni hili, kama mbingu zimekimbia na nchi imekimbia, wafu walisimama wapi na kiti kilikaa wapi? Okay, tutoke huko na kushirikisha vitu ili utengeneze akili, maana kabla sasa kufundisha masuala ya kiroho lazima nijibu kwanza maswali ya kimwili. Okay. Asema bahari, okay. Ukishaniambia bahari ikawatoa wafu, unanichanganya. Kwa sababu unaponiambia mbingu na nchi zimekimbia, oh, bahari itawatolea wafu wapi? Maana bahari imetoa wafu baada ya mbingu na nchi kukimbia. Then maandiko yanasema bahari imewatoa wafu wao, haikuwatoa kabla kiti cha enzi hakijakimbiza mbingu na nchi. Bahari imewatoa watu waliokuwa ndani mwake baada ya mbingu na nchi kulala mbele, maana yake zimekimbia, ndipo bahari ikatoa watu. Sasa hauwezi ukaelewa mpaka umerudi kwenye mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo kwamba kabla mbingu haijaumbwa na kabla nchi haijakuwepo, maandiko yanasema maji yalikuwa yametanda. Kuna watu hawalielewi. Kasome. Maandiko yanasema maji yalikuwepo ndio yenyewe na roho ya Mungu ilikaa juu ya maji. Full stop. Si ndio? Okay. Si ndio? Au okay. Twende tena. Sasa bahari ikatoa wafu wake waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu ikawatoa wafu walioko ndani mwake. Confusion. That's why anakuambia oh, ametoka kuzimu, ametoka kuzimu. Usiogope vitu vya kuzimu, sijui nani anakutishia anaendaga kuzimu. Asikutishe. Yaani mtu anakuambia nimetoka kuzimu, nimetoka kuzimu, asikutishe. Maandiko yanasema baada ya Yesu kufa msalabani, alishuka mpaka wapi? Kuzimu. Akaenda akateka nini? Akateka nyara, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na za mauti. Akaja duniani, akakanyaga mamlaka aliyonyang'anya akatupatia sisi. Akasema naam, nimeteka mateka, nimewamwagia wanadamu, na ndio vipao vya kwao. Halafu baada ya hapo akapaa, hakwenda mbinguni, alienda kwenye ulimwengu wa roho, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba, ndiko anakotawala. Which means kwamba wachawi wote, maana maandiko yanasema naam, niwapatia funguo za ufalme wapi? Wa mbinguni, na milango ya kuzimu haitalishinda wapi? Kanisa. Asingetupatia funguo za kuzimu kama anaelewa alimaliza kazi zote kuzimu. Maandiko yanasemaje? Mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda. Maana yake yeye alifanya vya kwake kutuhakikishia kwamba tunaweza tukaenda tukarudi mara ya pili, tukafungua cha kwetu, tukafunga mara ya pili. Sijajua kama anasema na watu hapa. Jesus my God. Oh baba, huyu anaendaga hadi kuzimu kabisa. Acha nikuonyeshe mistari mingine. I'm telling you, kama kuna watu kwa kweli wanaendesha biashara kwa madawa ya shetani na kuzimu, hii ni end. Hii ni end. Nataka niisheki Tanga kama nilivyoisheki Iringa. Nataka niisheki. Na hii season imeshafika. Haiangaliaki chochote. Waulize watu wa Iringa. Nakumbuka mashehe walimkodi mpaka shehe yake Iringa. Ni msikiti gani wa kule?
Wa Sabasaba.
Ni Sabasaba, ile njia kwenda wapi sijui. Ni Mkimbizi ni wapi?
Ndio.
Yes. Wakakodi mashehe, maana mji umevurugika. Kila mahali watu wote wanaoabudu Gangilonga ni vichaa. Huyu akifanya biashara duka la pili linafungwa, la kwake ndio linaloendelea. Wakafanya ramli. Nakumbuka alikuja mkuu wa wachawi wa Iringa kanisani. Sikio nakumbuka mimi nilikuwa naongoza maombi. Alipoingia anaingia, radi ilitoka madhabahuni ikaenda ikamkata miguu pa! Akasema nimetumwa mimi nije nimwangalie nani ni Frank. Na tangu nimefika asubuhi majina ya watu wote walioingia hapa ndani nikiyaandika yanabadilika damu, na yaandika nabadilika damu. Ulipopita wewe nikaambiwa wewe ndio Frank. Nilivyoandika ikatoka damu. Nilipoita kwamba nikaita tena jina Frank, radi ikatoka madhabahuni imenikata miguu, akafa. Mashehe wakakusanyika kwenye msikiti wa Sabasaba. Wakasema lazima Frank asubuhi afe, haiwezekani afunge misikiti au afunge jambo lote lile. Nikamwambia what out, sijaja kufunga misikiti. Kila mtu anajua dini yake ni dini yake, amezaliwa nayo, anaijua. Mimi nimemleta Mungu asiyeshindwa na jambo lolote lile, ndiye niliyemleta kwenye mji huu. Na nakumbuka alikaa wahudumu wakaja nyumbani kwangu wakasema haiwezekani baba tukuache peke yako, utakufa. Nikasema nisikize vizuri, aliyeandikiwa kulaaniwa atalaaniwa, aliyeandikiwa kubarikiwa atabarikiwa. Madamu Mungu aliye hai hakunionyesha jeneza wakati nakuja huko, uwe na uhakika nitaondoka nimeacha majeneza ya kwao. Maana maandiko yanasema sijaja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta machafuko. Sijui kama mnaelewa ninachokizungumza. Wakakesha mpaka saa 11. Nakumbuka kabisa Sheikh Yahya kabla hajafa alikuwepo pale. Nikawaeleza wahudumu walipofika saa 11, maana walilala wanaomba. Nikasema nyinyi laleni, zamu yangu imefika. 11 kamili nikamwambia Mungu, siombe maombi ya kujitesa, nazisemesha mbingu kabla wao hawajaamka kuzisemesha mbingu. Mungu uliyesema uliumba mbingu na nchi ili ujifiche ndani yake, na wenye maarifa watachukua utajiri kutoka huko. Nasemesha mbingu zisiamke kwao, na jua na mbingu zisitikisike kwao. Siku ya leo kwao iwe giza mpaka nitakapoiamuru mimi. Wakalala mpaka saa 3, hawakuwazini siku hiyo mpaka saa 3. Walipoamka saa 3 wakapigana ngumi kabisa. Gazeti la Ijumaa liliandika. Walipoamka wakasema, Sheikh Yahya anawaambia msiniite tena, kuna watu wa kuniitia na kuna watu wengine ni majini mazima yanaishi, msiniitie. Wakaja namna kama hii. Tunataka tuisheki. Utakwenda kuona. Utakwenda kuona, na I'm telling you, utakwenda kuona kitu ambacho hujawahi kukiona maisha yako yote. Na utakuwa unajishangaa ni mimi. Sio tu watakuwa wanakushangaa, na wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa. Kwa sababu vitu vyote ulivyovifanya kwa mwaka mzima, miaka 3, miaka 4, miaka 5, unajikuta unavifanya kwa dakika chache na kinaenda kinasogea. Utaanza kujishangaa, hivi ni mimi au ni mwingine? Jibu litabaki pale pale. Aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, na aliye na bwana harusi ndiye bibi harusi. Haiwezi. Na labda nikwambie kitu, mtu wa Mungu, kitakusaidia. Dhambi zitakuandama kama hauna fedha. I'm telling you, ukiwa hauna fedha dhambi zitakuandama. Usijilinganishe wewe na Lazaro. Kipindi cha kina Lazaro watu hawakuwa sio wengi. Sasa hivi watu ni wengi, wakukulisha wewe makombo hayupo. Kipindi kile walikuwa wafugi mbwa, sasa hizi makombo ya tajiri yanaenda kula. Kwa hiyo kama hauna fedha upo karibu na dhambi na mbingu utaikosa. Na mimi nilishakwambia mwaka huu nitahubiri fedha kuanzia Januari mpaka Desemba. Na sijapumzika kuhubiri fedha kuanzia Januari mpaka Desemba. Na nimefika nusu ya mwaka niliyokuwa nimeahidi. Na nilikwambia mwezi wa 6 lazima tuwe watu 20,000. Sasa kabla haujawa watu 20,000 lazima uwe na milioni 20 by power, by fire and force. Hallelujah. Hallelujah.
Nisikilize, vitu vya Mungu havihitaji calculation ya nani atakupatia fedha. Maandiko yanasema ninaonyanyua watu kwa ajili yako. Wengine wapo kaskazini, nitakapomnyanyua kaskazini, kusini hawatazuia. Kwa lugha nyingine, akianza kunyanyuka mmoja wa kaskazini, wa kusini anasema haiwezekani, na mimi lazima niende hapo hapo. Wakati huyo ananyanyuka na huku ananyanyuka, anasema haiwezekani, wanakutana katikati, wanashangilia Mungu wa kwako. Oh, haleluya, haleluya. Sijajua kama watakuonaje mtaani. Hii plate number ni ya South Africa. Yes. Wataandika, watashindwa. Hawajui ni namba hii, ni plate number ya South Africa. Na kama ni TRA basi hii haitakuwa TRA. Itaitwa HRA. Heaven Revenue. Hallelujah. Hallelujah. Nikupeleke ndani kidogo. Nikupeleke ndani kidogo. Okay, twende kwenye Biblia. Twende kwenye tusome kitabu kile cha tumekubaliana kwamba hukuumbwa na fedha. Kwa hiyo fedha zipo sehemu nyingine. Okay. Kwa hiyo fedha, labda nikwambie kitu. Kwenye bustani ya Eden Mungu hakumpatia Adam fedha. Ni kama vile kwenye wokovu. Kwenye wokovu Mungu hakukupatia fedha. Siku uliyookoka Mungu hakukupa fedha. Siku uliyookoka Mungu alikupatia wokovu. Na ulivyookoka usipokaa sawa sawa utabaki vile vile kama ulivyookoka. Na wengine wakiokoka walikuwa na mali nyingi, wakiokoka mali zinaisha. Wakienda kwa wachungaji wanasema shetani anachukua cha kwao. No, hizo sio injili. Labda huyo mchungaji hana akili, kwa sababu haiwezekani kabla sijaokoka nilikuwa na mali nyingi, then baada ya kuokoka nakosa mali. No, hiyo sio lugha ya mbinguni kabisa. Kwa sababu maandiko yanayoniambia yananieleza wazi kabisa, kwenye wokovu lazima uwe na mali, uwe na fedha, uwe na dhahabu, kwa sababu hata Kanani unayoelekea ni ya maziwa, asali na milima yake inafuka shaba na dhahabu. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu hawezi akakupeleka kwenye utajiri akikutoa kwenye umaskini. Lazima anakutoa kwenye dunia, unatoka na ulichonacho kule kwa Farao, halafu ndio unavuka nacho kwenye bahari ya Shamu, na chenyewe kinavuka kwenye bahari ya Shamu. Kinapovuka kwenye bahari ya Shamu, manake kina experience the same miracle, kwa sababu kwenye ile bahari ya Shamu ulikuwa ni ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo bata za Farao na vitu vyote ambavyo vilikuwa vimevichuma kwa Farao vilipovuka kwenye bahari ya Shamu, manake na vyenyewe vilitangaziwa, mnawaona hawa hamtakutana nao tena. Kwa hiyo kama zilikuwa ni fedha za kikahaba au ni jambo la baa au jambo lote, ukaokoka na hizo fedha hazitakiwi kupungua, maana siku unayookoka na zenyewe zimevuka. Maana maandiko yananiambia na viumbe vyote vinaugua vikisubiri kufanya upya kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna mtu peke yake, halafu ana viumbe vinavyoambatana na yeye. Anapofanywa upya yeye, na vile viumbe vinafanywa upya. Sijajua kama anasema na watu hapa. Kwa ni hatari sana ukiokoka afu huna fedha. Unabaki na ushuhuda, kabla sijaokoka mimi ndo nilikuwa natingisha mji huu. Nilikuwa na hela kweli kweli, nilikuwa na magari 9, sasa hivi yako wapi? Kwa kweli sasa hizi namtumikia Bwana. Yaani wewe unamtumikia Bwana. Na katika watu ambao wana kichefuchefu cha umaskini, mimi na kichefuchefu cha umaskini. Katika vitu ambavyo sivitamani kuviona kwako, ni bora nizione kamasi kwenye pua zako, lakini kutokuona, nisione element ya umaskini. Kwa sababu naelewa maskini anadharaulika kuliko hata mavi. Hautashirikishwa maamuzi yoyote kwenye nchi, hautashirikishwa maamuzi yote kwenye vikao vya familia, hautashirikishwa maamuzi yote kwenye vikao vya huduma au vya kanisa, kwa sababu huduma inataka milioni 700. Tutakuhitaji wewe ambaye hata shilingi 200 huna. Kazi yako utakuwa na jambo jingine la kwako tofauti. Na ndio utakuta pengine watu wengine wamehama kwenye makanisa mengine kwa sababu wanakuta wachungaji wamenunuliwa. Kwa sababu na mchungaji asipokaa sawa sawa, fedha inaweza ikatumika kuondoa huduma, wenye fedha wakawa ndani ya mchungaji. Kwa hiyo akija kuhubiri, hahubiri ya Bwana, anahubiri ya wenye fedha. Kwa hiyo kama mwenye fedha anaelezwa na mwenye fedha kamhubiri mambo ya Bwana. Nisikilize vizuri, nyumbani kwa baba yangu na makao mengi sana, hakuna fedha itakayosumbua moyo wa kwangu. Kristo peke yake ndiye chapa za mwili wangu, nani atanitaabisha? Haujawahi kuona kinachotesa na kinachoua makanisa ya Tanga ni kwa sababu wachungaji wanakuja kuhubiri wana njaa.
Na wanataka waende na fedha. Sasa ukienda kuhubiri upate fedha, uwe na uhakika utawapata fedha, utapata, lakini wanaokupatia fedha watanunua huduma ya kwako, na ndio mwisho wa siku wa huduma ya kwako utacorrupt. Kwa sababu mwisho wa siku uwe na uhakika mwenye fedha anapozidi kukutawala, kutoka kwako kwenda kwa watu kutapungua, kwa sababu mwenye fedha atataka kufanya vya kwake na watu wanataka kufanya vya Mungu. Kwa hiyo watu wote wenye kiu ya Bwana wanagundua hawana nafasi, anaondoka mmoja baada ya mwingine. Kamuulize Petro, atakusimulia alipokutana na yule mchawi. Akamwambia, karama hii ni shilingi ngapi unaweza ukaniuzia? Petro akasema, fedha yako ipotelee mbali. At least hata huyo alikuwa ana ujasiri wa kusema fedha yako ipotelee mbali. Fikiri unakutana na mchungaji ambaye ana shida, mwanae hajaenda shule na hajala chips kuku miaka 6. Anaambia kwa kweli, piga magoti ni kuingizia hii karama kwa 200,000. Haleluya. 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 Okay. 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 Acha niseme kitu kimoja. Unapokuwa namba moja, fedha ni roho inayotawaliwa na jeshi. Andika hivi. Namba moja, fedha ni roho inayotawaliwa na jeshi. Roho inayotawaliwa na jeshi. Kwa hiyo fedha ni roho. Namba mbili, fedha ni roho inayotawaliwa na jeshi. Jeshi, jeshi. Asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kuzipata fedha sio rahisi. Namba mbili, fedha ya kwako. Fedha. Namba mbili hiyo. Namba mbili, roho ya fedha inayo nguvu, inayo nguvu, inayo nguvu ya kuleta, inayo nguvu ya kuleta nguvu ndani ya fedha. Ni sentensi mbili tofauti, lakini utafikiri zinafanana. Inayo nguvu ya kuleta nguvu ndani ya fedha. Nafungua moja kwa moja kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Afu nitamalizia mstari mmoja wa mwisho. Kumbukumbu la Torati, kama hujawahi kusoma utasoma leo. Tunapozungumzia inaleta nguvu ndani ya nguvu, weka pale mbele bracket utajiri. I don't know, sijajua, naomba mnisaidie lugha hizi mbili nikitaka nizigeuze kwa Kiswahili. Wealth ni nini? Wealth. So wealth. Wealth ni utajiri uliopitiliza. And rich ndio utajiri. Okay. Mtakaosoma nitawafuata mtakaosoma Biblia za Kiingereza. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari ule wa 18, 18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Hajasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wenu. Naomba unaona ile sentensi uiangalie vizuri. Hajasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu. Hajasema hivyo. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Tunaenda vizuri?
Okay. Anasema maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Alafu kule mbele angalia anachokisema. Anasema ukishapata nguvu ya kupata utajiri, kinachofuatia ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo fedha inafanya maagano yawe imara. Okay. Sasa labda nitafute kwenye Kiingereza. Nipelekee maiki kwa wale watu. Peleka maiki kwa wale watu kwa hebu ansomee. Yes, yule ameshasimama. Hiyo ni Amplified Bible? Okay, hebu nisomee.
But you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day.
Okay. Anasema anakupatia, hebu rudi.
But you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you a power to get wealth.
Okay. To get wealth.
Wealth.
Kwa hiyo sio utajiri tena. Kwa hii roho nitakayo hiyo tunayozungumza ya pili haikupi utajiri. Ni beyond wealth. Na unaweza ukaelewa sasa speed yake itakuwa kiasi gani. Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Sasa nenda kwenye kitabu cha Ufunuo. Nataka nisome pale haraka haraka. Nataka nizungumze kidogo roho za baharini. Haleluya. Nazungumza roho za wapi? Za baharini. Upo tayari kuzisikia? Okay. Roho za baharini. Katika vile vitu vinne. Angalia Ufunuo. Ufunuo sura ya 18. Takusemesha taratibu. Tanga lazima ukutambue. Lazima. Yaani wasipokutambua mimi nitakupiga hadi shoti ya umeme tu at least. Unajua madaktari wanafufuaga watu waliokufa eh? Wanachukua sijui shoti zile afu wanamchomelea kuru kuru ili at least ashtuke. Thank God na nyinyi ndo maarifa yao yalipoishia. Madaktari wana mbwembwe. Kuta wamevaa yale wamevaa majoo meupe mpana kile kidude cha hapa, anatembea kwenye corridor. Mungu ni mwema. Kila mtu amemnyenyua kwa sehemu yake. Haleluya. Okay, angalia ule mstari wa tunasoma roho za baharini wapendwa. Bahari. Okay. Anasema hivi. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni, mstari wa 4. Acha niruke. Naenda mstari ule wa 5. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yalivyowalipa. Kwa kadri ya kikombe kile alichochanganyisha, mchanganyisheni maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kwa kadiri hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Nataka una lile neno nimeketi malikia. Lile neno nimeketi malikia, manake neno malikia, angekuwepo ni mfalme tungesema ni mfalme. Sasa kwa sababu mwanaume hayupo, kwa hiyo ni nani? Ni malikia. Kwa hiyo hajakaa kwenye kiti cha kawaida, amekaa kwenye kiti cha enzi. Na amekaa wapi? Amekaa juu ya bahari. Okay. Hii dunia ina mambo. Hizi barabara hizi. Hizi. Sometimes I'm very proud the way nilivyo. Natembea barabarani, najua kile kinachoendelea. Barabarani najua kile kinachoendelea kwamba hapa hapo hivi, na naona. Na watu wengine wananiambia, Hapo siingie. Toka. Wangapi mnachukua mishahara benki na kabla wiki haijaisha hela haziko? Watch out. Angalia kama hauna anachokisema. Utatoa fedha kwenye ATM, atazipokea mtu mwingine hapo. Then utakabidhiwa kitu kingine. Unaondoka. Nisikize vizuri. Angalia watu wote unaowahudumia nyumbani kwenu wanaotumia fedha ya kwako. Kila siku watalalamika fedha haziwatoshelezi. Si wao. Do you know? Tunawindana. Kama huelewi ulimwengu wa roho, utamlaumu baba yako, shangazi yako na watu wote. Hakuna mama aliyezaa mtoto ili ajateseke duniani. Hayuko. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri, nitakusaidia. Kwa sababu calculation yako ni ndogo na pengine uwezo wa kutafakari ni mdogo, Mungu hajakusaidia. Acha mimi ambaye Mungu amenisaidia nikusaidie. Uliwahi kufikiri kwa hali ya kibinadamu atapigwaje Yesu? Mtu Yesu si baba yako wewe, si ndugu yako, maana alibeba mwili wa nyama. Na kama ni mwili wa nyama, maana yake ni mwili wa Wayahudi, sio wa sisi wa Afrika. Biblia inasema alipopigwa yeye, wengine kazi yao ni kuchukua fedha kutoka kwenye kifo cha kwake. Kwa hiyo yeye afanyike masikini, walio hai wawe matajiri. Simple calculation kwamba ni rahisi ni kukutoa mama yuni ufe kwa niaba ya kwetu, ili sisi tuliobaki tuwe matajiri. Ni calculation ya kawaida tu ambayo imejibu kwenye Biblia. Sasa ukikalkulate kwa namna kama hii, kama Yesu Myahudi ambaye amekufa mpaka mimi Frank ni share the same grace, fine, kwamba kumbe naweza nikasimama barabarani nikamchukua mtu yoyote nayemtaka akafa na familia ya kwetu ikaishi well off. Maana kama Yesu ambaye si Myahudi amekufa ili niwe tajiri, well and good, kwamba naweza nikamappoint kijana yote barabarani akafa kwa ajili ya kwangu na familia yetu sisi ikaishi vizuri na kwenu mkaishi vibaya. Acha nibadilishe sentence, pengine hii itakusaidia kuelewa kidogo. Tatizo la kwetu makanisa tuliotokea, hatukufundishwa kuchukia maisha ya umaskini. Yaani mna symbolize kila kitu. Sasa kuna wakati mwingine unashindwa hata kuchukia umaskini kwa sababu unaporudi mtaani unakuta unakaa kwenye mazingira yale yale. Lakini acha mimi nikusaidie. Acha nikusaidie. Namaliza kusoma afu nitakusaidia. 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 Na uwe na uhakika kitakaa vizuri. Uwe na uhakika kitakaa vizuri. Kwa sababu ninaelewa kuliko unavyoelewa. Nimekwambia nakwenda kuisheki Tanga. Nakwenda kuisheki na itapasuka. Itapasuka. Na ndio maana basi kuna familia za aina kama nne na pengine zina watu tofauti tofauti. Familia yoyote ambayo watafanya biashara sio kazi. Labda nikueleze kitu kikusaidia. Hakuna Muhindi anayefundisha mwanaye akafanye kazi. Muhindi huyo hayuko. Hakuna Mwarabu anayemfundisha mwanaye akafanye kazi. Hao watu hawako. Wahindi na Waarabu wanafundisha watoto wao wakafanye biashara. Waswahili mnaojifanya mmesoma mnafundisha watoto wenu wakafanye kazi. Ukikaa kwa akili ya kufanya kazi, I'm telling you, utakufa masikini. Yaani kama upo busy tumekaa kwenye kiti cha kuzunguka. Ngwe, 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 ndio upo NMB, ngwe, ngwe. Utakufa taila. Si Vodacom. Dunia yote ipo invested kwa ajili ya business na sio kitu kingine. Na sio kitu kingine. Kama unafikiria kazi, ndugu yangu acha nikusaidie. Kama unafikiria kazi, kazi haitakusaidia kwa sababu kazi ya kazi, maana ya kazi, kazi utaifanyia kazi, kazi.
Mpaka itafilisi umri wa kwako. Na kwa sababu unafanya kazi unalipwa kwa mwezi. Unaweza ukaelewa kutoka kwa mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi unaingizia 300,000. Maana yake unafanya kazi ya kula, si kazi ya kuinvest. Kwa hiyo kwa miaka 60 yote utakuwa unafanya kazi ya kula kwa mwezi mzima. Kwa hiyo unalipwa mshahara ule mwezi mzima. Then unastafishwa ukiwa na miaka 60, hauna A, hauna B. Tunakujaza pengine milioni 100, hatujui kitengo chako ni cha shilingi ngapi ukistaafu. Tukishakujaza milioni 100 unapostaafu, kama haujakaa na Bwana vizuri ukaenda sawa sawa, angalia mwisho wako, utakufa. Wakati nakuja kuanza kazi ya Mungu, waliokuwepo mwanzoni wanaelewa. Wakati tunaanza kazi ya Mungu, mimi na Mama Karage, nikamwambia Mama Karage, nikasema lazima, maana alikuwa hana nyumba. Nikamwambia mama, huwezi ukafanya kazi na mimi Frank, huna nyumba. Narudi kwetu. Nikaondoka nikarudi Iringa. Nikamwambia nakupatia siku 45, Mungu niliye naye atakupatia nyumba. Nafikiri mlioko hapo mwanzoni mnaelewa, alikuja kushuhudia hapo. Baada ya siku 45 nyumba nzima ndio watu walianza na mimi kanjini, ndio tukaanza kuabudia kule ndani mpya. Imenunuliwa kwa mtu, tumemvua mtu. Kwamba ni bora tumvue mtu, lakini sio umri unaenda huna nyumba. Nini calculation? Okay. Sijajua kama mnaelewa. Watu wengi sana wanaotumia nguvu za giza wana vitu vitatu. Na acha nikiseme cha pwani, vingine sitavisema. Acha nikiseme cha pwani. Pwani wengi sana chini kuna kuwa kupo wazi. Ni kama vile ukivaa gauni. So actually ukivaa suruali kama hivi maana yake umefunga. Sasa ukivaa gauni maana yake kupo wazi. Okay. Tuachane naye. Twende kwenye Biblia. Nataka nikusomeshe sasa hiki kitu. Nitaenda haraka eh? Na unaomba unifuatishe kimoja baada ya kingine. Sawa? Sawa? Okay. Anasema na hawa wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye. Oh, kwa hiyo mlango mwingine wa kupata fedha kwa wafanyabiashara ni uzinzi. Nataka kusemesha unapatikana vipi? Kwa sababu kusoma maandiko anasema azinie na mwanamke hana akili, anafanya jambo la kujiangamiza nafsi yake. Alafu kusoma pale chini anasemaje? Ukisoma pale chini anasemaje? Anasema naam, unawapatia nguvu zako na utajiri wanawake. Watu hawaelewi hata nachokisema. Okay. Anasema watalia, watamwombolezea waonapo mwisho kuungua kwake, waliosimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema ole ole mji ule mkuu Babeli, mji ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Nao wafanya biashara, nao wafanya biashara. Underline your sentence. Nao wafanya. Na ndio maana unakuta biashara yako unaifungua leo inauza, siku mbili tu inauza. Watu wateja wanaifurahia siku za kwanza, si ndio? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unauza kweli kweli, unaenda unafunga. Mwezi wa pili. Hivi upo hapa. Oh. Wewe unaleta madela hapo, afu watu wanapanda watu wana adabu. Shetani. Wewe unaleta madela Tanga. Yaani watu jinsi walivyo na roho mbaya, wapo tayari wamchukue mteja wako wampeleke aende apande basi la lati kwa 18,000, akanunue dela la 5,000 Magomeni, arudi mchana. Na wakati hapo kwako pa kupanda basikeli ya 500 kuna dela. Wachawi wajiandae. Hakuna atakayesalimika. Mimi nakwambia tena. Na nakutuma kafanye biashara yoyote. Tukubaliane hilo. Nyinyi ambao mmesema hamna kazi, kaanze biashara yoyote hadi ya kuuza nini ile inaitwa? Nini? Bisi. Bisi. Kauze. Hadi njegere kauze. Mimi nakwambia wewe ujiulize. Jiulize. Okay. Anasema wafanya biashara, si ndio? Anasema wafanyabiashara wa nchi. Naomba uone ile sentence, wafanyabiashara wa nchi.
Lile neno wafanyabiashara wa nchi, lile neno wa, maanake kuna wafanyabiashara wengine wa baharini, lakini hawa ni wafanyabiashara wa nchi. Sio kama naelewa ninachokisema. Kwa hiyo lile neno wa inajaribu kutoa aina ya wafanyabiashara. Okay. Wafanyabiashara wa nchi walia na kumuombolezea kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Kumbuka nilichokisema, unaweza ukawa na duka fedha zikakimbia, duka likabaki lakini fedha haziko. Sasa okay. Anasema bidhaa ya dhahabu na fedha na kito cha thamani na lulu na kitani nzuri na nguo nzuri za zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila mti wa udi na chombo cha pembe na kila cha shaba na cha chuma na cha uvumba cha malimali na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo, manake pombe baa, na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na wangano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Haujasoma? Okay, ondoa mdalasini, iliki, tuweke pembeni kote. Tuchukue sentensi hizi mbili. Miili na roho za wanadamu. Kwa hiyo, kwa maana hiyo kuna soko maalum. Kuna soko maalum ambao kazi yao watapita mtaani. I do remember. Nakumbuka siku moja, sitakuja kusahau. That's why nampenda Mungu niliye naye kuliko ninavyoelewa. Nakumbuka kuna siku unaviona hivi vitu vya kawaida hapa, hauelewi watu wanaendeshaje maisha. Sasa hawa sio wamemchinja mtu tu ili wamuingize baharini waweze kutoa fedha. Na roho inayotaka damu ya mtu ili itoe samaki. Watu wanashindwa kunielewa ninachokisema. Mungu anamwambia, Yesu anamwambia Petro, kwa neno langu mimi Yesu, ingiza nyavu zako chini uvue samaki. Kwa lugha nyingine, kuna samaki ambazo zinavuliwa kikawaida na kuna samaki zingine ili uzivue unahitaji kuwa na roho eza ya Yesu kwa Petro au ya Mpemba kwa mdogo wake, ili samaki zije mjini. Nikusemesha kitu. Haiwezekani umwambie Petro aingize nyavu avue samaki ukijua kabisa kwamba wewe Yesu uliwahi kutengeneza samaki wawili bila bahari na samaki zikaja zipo lost. Kwa hauhitaji muujiza wa nyavu. Na labda nikwambie kitu, watu wote wanaouza uono bonge hawataweza kuendelea na maisha hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu samaki zinazogombewa mjini ni zile zilizobeba au zimevuliwa kwa roho. Nimeanza majira mapya ya nafsi yangu, najiunganisha. Nitaendelea somo kesho saa 10:30. Nikikwambia kesho saa 10:30, tafadhali weka mambo yako vizuri. Yaani katika kipindi ambacho inabidi usimdanganye Mungu katika muda ni hiki. Ukimdanganya atakudanganya. Weka mambo yako vizuri kabisa. 10:30 tunaanza, kwa maana ya praise team na vitu vingine. Pengine 11 kamili nakuja kusimama mimi. Na nitakuwa nahubiri masaa 3 kila siku.
Masaa 3 kila siku. Kwa hiyo nikianza saa 11 maana yake saa 1 namaliza. Nyanyua sadaka yako. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya sadaka hizi, zitabakari zipokee sadaka zetu za kwanza kabisa za siku 30, na hizi ndio za kwanza ambazo tumeanza nazo. Mungu tusaidie katika jina la Yesu Kristo, amen.